Jana imechezwa mechi kati ya Yanga na KMC kwenye uwanja wa Azam Complex. Mechi iliyoanza mida ya saa 3 za usiku na ni mechi ambayo imeisha kwa Yanga kushinda goli 1. Lakini kwenye hiyo mechi ni mambo mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi linalozungumzwa kwenye hiyo mechi ni jinsi Yanga ambavyo kiwango cha magoli ambacho watu walikizoea kukiona kwa timu ya Yanga kinazidi kuporomoka na kupungua, kwa sababu wengi walizoea Yanga kutoa dozi kubwa. Lakini sasa hivi Yanga inafunga goli moja moja na inachukua pointi 3 inasepa. Sasa wengi wamekuwa na hoja hiyo kwamba huenda Yanga labda imeshuka kiwango chake au la wapinzani wamejipata, ni kama wameshaisoma Yanga ni kipi ambacho wanahitaji kukifanya wakiwa ndani ya uwanja. Sasa mimi leo nataka nije kwa hoja hii kwamba mpira ni mchezo ambao una matokeo matatu kama wote tunavyojua, ambayo ni kushinda, kufungwa, lakini pia draw. Sasa pale unaposhinda na kama mechi inahitaji uchukue pointi 3, hata ukafunga goli 10, goli 1 au goli 5, unachukua pointi hizo hizo 3. Mimi naamini ni mkakati ambao ni mzuri pia, kwa sababu kuepusha kuchoshana na wachezaji na mambo mengine mengi. So unahitaji kufanya kile ambacho kinapaswa kufanya kwa huo muda. So kile ambacho wanakifanya Yanga, mimi naamini na anaungana nao kwa sababu wanakijua wanachokifanya na ndio maana wanakifanya. So mi sioni hoja au mjadala wa haya yote kuendelea kwenye vyombo vya habari na kuendelea kumhoji kocha kwa mengi yote haya ambayo yanaendelea. Mara kocha ulizwe kuna nini kinaendelea kwenye timu yako, mbona magoli sasa hivi yamepungua? Kocha anawajibu kutokana na takwimu ambazo zinaenda. Anawauliza ndio nimefunga goli 1, lakini hilo goli moja limenanipa pointi ngapi? 3. Na ukiangalia amecheza mechi 13 ndani ya toka mechi zimeanza amecheza mechi 13 mwa msimu huu toka umeanza, jumlisha na hizi za pre-season, na akashinda mechi 11, lakini bado watu wanaona ni hakuna chochote ambacho amekifanya. Sasa sijajua ni mazoea ambayo Yanga walikuwa wameshawatengenezea audience ambao wanaifuatilia ya kushinda goli nyingi, au pia ni makosa ya kutomheshimu mpinzani ambaye anacheza na Yanga kwa kumsoma Yanga vizuri na kuweza kumdefend. Sasa hichi ni kitu ambacho kwa waandishi wa habari wanatakiwa wakisome kabla hujaanza kujaji kwamba huenda labda Yanga imeflop au kuna chochote ambacho kinaendelea. So ni vitu ambavyo unatakiwa kwanza uanze kuvijaji na kuweza kuvipatia majibu, afu mwisho wa siku ndo uweze kutoa suggestion zako. So mimi naona Yanga bado wapo kwenye right way. Mtu tukijichanganya ukiingia kwenye mfumo wao unakula za kutosha. Na ukiangalia timu zote hizi ambazo Yanga amecheza nazo kwenye hizi mechi zote hizi, ukiangalia mpaka sasa hivi amecheza mechi 3 na ana magoli 4. Na hizi za ligi, na maanisha ligi. Lakini ukiangalia mechi zote alizocheza nazo ni mechi moja tu ambayo ndo kidogo ilikuwa inaonekana ni open chances ambazo zilionekana, ni mechi na Kagera ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kweli kuna kama pengo fulani hivi Yanga walikuwa wanashindwa kuweka kambani. Lakini mechi zingine hizi ukiangalia hii mechi kati ya KenGold lakini pia na hii ya KMC ya jana, ni mechi ambazo wapinzani wanaenda kwa kulinda sana. Yaani Yanga wanakuwa wanakosa nafasi ya kuweza kufunga. So huwezi ukailaumu timu hapo. Yaani huwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu timu pinzani wanakaa nyuma sana. So kiasi kwamba hata Yanga wanashindwa kucheza ule mchezo wao. Lakini timu ambayo inafunguka ikaamua kufunguka na Yanga, ndo hapo unaweza ukaona dhahama inavyotokea sasa, kwa sababu huwezi ukashindana na Yanga kwenye open play. Kwa hata hao waandishi wanaoongea, mimi naamini tu kuna muda utakuja kutokea. Kuna timu sasa hivi zinaendelea kuangalia Yanga kwamba huenda labda wameflop, wakaja kufunguka wapishane nao, watafungwa goli nyingi sana, na hawa waandishi ambao wanasema watarudi tena kusema hapa. Kwa mimi naona Yanga bado wapo kwenye right way. Kuchukua pointi 3, kama kinachoangaliwa ni pointi 3 basi inatosha. Lakini mtu ukijichanganya tu ukaingia kwenye 18 zao ukapokea 5, 6, 4, hiyo itakuwa kawaida yako, kwa sababu Yanga usipishane nao, inabidi Yanga ukabe njia zao na uwaheshimu, na ndo ambacho hizi timu zote ambazo wamecheza na Yanga kwa hivi karibuni wanakifanya, wanawaheshimu Yanga.
Wanawacha Yanga wacheze, wamiliki mpira, wao wanakuwa wanashambulia kwa counter attack. Sasa na ukiangalia pia Yanga wakiwa wanaenda kushambulia, wanakuwa wanatoka na mabeki zao wote wanatoka. Sasa hicho ni kitu ambacho pia kwa timu ambayo inakuwa inaenda kwa counter attack, maanake inakuwa inapata advantage kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa mabeki Yanga wanaobaki kule ni wawili, kama ni Ibra Bacca na Dickson Job au Ibra Bacca na Mwamnyeto tu, lakini ma wing backs wote wanakuwa wanapanda kwenda kushambulia, so timu nzima inaenda kushambulia. So kama kwa timu hizi ambazo zinacheza counter attack zinakuwa zinafaidika kwa hilo, na ndio maana unakuta sasa hizi timu zingine zote ambazo Yanga wamecheza nazo kwa siku za hivi karibuni wanakuwa wote wanabaki nyuma. Sasa inakuwa inaipa ugumu Yanga kwenda kufungua njia. Sasa kwa timu ambazo zimepokea vipigo ukiangalia ukizungumzia labda Vital O, lakini pia ukaizungumzia CBE, walikuwa ni wanakuja kushindana na Yanga kwenye open play. Unaona eh? Wanakuja wanashindana na Yanga wakati wao kwanza hawana stamina, lakini pia endurance yao ipo chini sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinawakuta ni kwamba wanakuwa ni wanakuwa nyuma zaidi pale ambapo wameenda kushambulia, kwa sababu Yanga wana mchezo mmoja wa kukuvuta, wanaendelea kupiga pasi kwenye lango lao ili wewe mpinzani wao uvutike uende kwenye lango lao, afu wao ndo watajua cha kukufanya sasa. Mara baada ya wewe kufika kwenye lango lao na kuweza kuanza kucheza cheza, watapiga mpira mmoja utafika katikati, ambapo Aucho ndo anakuwa kiunganishi, na wote tunajua uwezo wa Khalid Aucho kwenye kupiga pasi. So ukishampata mpira ule, Aucho yeye anaangalia aweze kugawa wapi, aidha kama katikati yupo Clatous Chota Chama au yupo Aziz Ki, au pembeni pia anaweza akawepo labda Clatous Chota Chama au Aziz Ki pia au Pacome au Max Nzengeli, anaweza akampa pasi, alafu mwisho wa siku unaona kinachotokea ni kwamba unakuwa umeacha mianya mingi sana. So katikati pale kuna kuwepo na aidha ni Prince Mpumelelo Dube au yupo Clement Mzize. So unakuwa ni rahisi kufungwa kwa sababu Yanga wanakuwa wamesha kufanyia attachment ya hatari, afu wewe ulikuwa umeenda kushambulia upande wao, unakuwa bado upo kule kwenye upande wao, unaendelea kukimbia kurudi nyuma, na mpira Yanga wanaendesha quickly. So mimi bado nina imani na Yanga kwamba hiki ni kipindi cha mpito.
Na ukiangalia hizi timu ambazo anacheza nazo Yanga, nyingi zinakuwa zinakaa nyuma sana, kwa hiyo zinakuwa haziachi nafasi wazi, na hicho ndo kitu ambacho kinaipa Yanga ugumu, ni jinsi gani ya kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, na unakuta wanakuwa wanaingia kwenye mchezo wao nao wanacheza mchezo ambao sio ambao wao wameuzoea. So bado Yanga wataendelea kupata ugumu kama wataendelea kukutana na timu za kaliba ya KMC au Ken Gold. Kama hizo timu nao zote ambazo zitaenda kukutana na Yanga zitawasoma Yanga vizuri na zikapitia ni jinsi gani Ken Gold na KMC wamefanya kuwazuia Yanga, basi tutazidi kuona mchezo migumu kwa upande wa klabu ya Yanga.